Unanisikia?
Ndio.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka kukuambia. Sawa?
Mjomba, jambo gani?
Kuna jambo nataka kukuambia. Unamjua yule mtoto wa Sele?
Yule Happy.
Ehe, huyo huyo.
Namjua.
Na kuna kitu nimesikia kwamba kuna kitu wewe na yeye kuna kitu katikati kinaendelea.
Mjomba, si unajua mimi nampenda.
Unampenda wapi yule mtoto? Achana naye, atakuharibia maisha.
Mjomba, shida nini?
Kumbuka mimi ndo nimekuleta hapa mjini na nimekupokea mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Wazazi wako wamekukabidhi kwangu kwa sababu mimi nimetangulia hapa mjini, sawa? Na uwezo wa kukaa na nyie muda wote, ila naomba uachane naye yule, usije ukaribikia mikononi mwangu mimi.
Sawa mjomba.
Unanisikia?
Ah, sawa nimekuelewa mjomba.
Kama umenielewa, naomba unielewe ili nisije nikalisikia tena.
Mjomba, nimekuelewa.
Ule mtoto mimi tabia zake nazijua mjomba.
Ah, sawa mjomba.
Ule
Alafu ndio maana juzi unajua juzi nimeenda naye sehemu. Akaniambia, "Oh, unaniona huu mguu huu nilikimbizwa." Nikamuuliza ulikimbizwa na nini? Eti alikutwa sehemu wapo kwenye kichaka na mtu. Kwa akamkimbiza.
Kichaka na mtu. Sikia sasa.
Kwa mimi akaniambia eti nimnunulie chips. Kweli mjomba? Ndio maana bosi mjomba nimeachana naye.
Umeona sasa kwenye chips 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 hizo.
Eh mjomba.
Wengi wanabeba kwa sababu ya hizo chips.
Ah basi.
Sawa?
Eh.
Achana naye, fanya yani wewe tulia, utafute maisha. Ukitulia na mimi utafika mbali.
Ah, sawa mjomba. Mimi mjomba nakushukuru sana.
Jitahidi sana, jitahidi sana kwa hilo.
Asante sana.
Jitahidi sana.
Asante sana mjomba.
Hata nani mdogo wako nitamwambia, japo yeye namuona kama yuko fresh sana. Ila wewe nimeona tabia zimeanza kubadilika badilika, sijui ndio umempenda sana.
Mjomba nilimpenda lakini hapa nimemwacha. Kwa kuwa umeniambia nimemwacha kabisa.
Achana naye, atakuharibia maisha.
Nimemwacha, nisitaka hata kumuona.
Atakuharibia maisha, achana naye.
Asante sana mjomba.
Achana naye. Kama umenielewa, asante sana. Maana napenda sana kuwa na wajomba kama nyewe waelewa.
Mjomba bana.
Sawa mjomba?
Walijali.
Achana naye mjomba.
Hivi leo tuna
Nitakutafutia mwanamke kutoka kijijini huko huko.
wale wanaolima.
Hao wanakufaa sana. Kwanza mtafika nao mbali.
Mjomba una akili.
Mtafika nao mbali, mtafika nao mbali.
Una akili.
Haya, asante sana.
Mjomba una akili wewe.
Asante sana. Sasa hapa sikia sasa.
Basi sawa.
Mimi ngoja niende pale nikawachukulie vitu kwa mama nani pale, mje mpike. Sijui na wewe utapika leo. Kwani leo zamu ya nani kupika?
Ya kifuu.
Kifua. Basi poa, ngoja niwachukulie. Mwambie basi awai nyumbani.
Sawa, ngoja kanunue
Achana na sio nikakuacha hapa tena ndo ukaenda kule ukaniambia.
hapa naenda kununua pale Kabaragara tunakuja nazo. Sawa sawa.
Haya, sawa sawa sawa.
Vipi sasa?
Safi.
Asa mbona ulikuwa unataka kukimbia hapo? Yaani kwa nini?
Amna bwana, sasa mimi nakukimbiaje?
Yaani wewe usije ukawa unanizuga. Vipi sasa? Kwa sababu kila siku unanizungusha zungusha, nikikwambia tukutane hata pale kwenye vimiwa chini pale kuna lijumba libovu, huji unanichenga chenga. Kwa nini?
Amna, sikuzungushwa wala niende tu hizo. Nikipata muda kesho au kesho kutwa, mimi nitakupigia simu.
Alafu kila kitu ninachotaka nakupa, ukiniambia tu hela hela mimi nakupa. Kwa nini unanifanyia hivi?
Mpenzi wako, mpenzi wangu unaongea sana, sawa?
Amna, sikia, sio kuongea sana. Wewe unachonifanyia sio, nimeshakuita. Njoo basi pale hata kwenye miwa pale kwenye ile jumba bovu pale. Tumalize vitu hutaki. Unataka si roji kule. We niambie.
So hivyo nisikilize kwanza, maana utaongea wewe mpaka kesho. Mimi jana nitaka nije, lakini ndio hivyo nikapata dharura. Lakini kesho nakuhakikishia. Ah, mbona mashallah bibi wangu tutakuwa wote, hata usijali.
Au si?
Mm.
Kwa kesho?
Kesho uhakika.
Uhakika.
Mm.
Kabisa.
Kabisa, yani hata usiwaze wala nini.
Kweli yani sitaki kudanganywa.
Kweli, yani kweli mimi nimekudanganya wewe.
Sasa hapa, yani kwa kuwa umeniambia kesho uhakika.
Mhm. Mhm.
Yani hapa najisikia vizuri, najisikia furaha na amani.
Hapo sawa bibi yangu, ndio nakupenda hapo hapo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mwenzako baby, mimi nadaiwa hela ya vikoba.
Vikoba.
Mm.
Shingapi?
25,000 tu, sio nyingi.
25,000.
Mm.
Sasa 25,000 sio nyingi.
Mm.
Kuna kimbuzi changu kimebaki kule kijijini. Sasa hapa naenda kumpigia bibi, akipiga bei namwambia naumwa mguu.
Ehe. Mhm. Wow.
Nimegongwa na gari. Si unajua bado ushamba ushamba mjini.
Mhm.
Namwambia nimepitiwa na kagari kidogo, kwa hiyo ataiuza ile mbuzi akinitumia. Na ule ule muda na kutumiaga tu hela tu wako.
Mhm.
Nakupa, afu kesho tunakutana tunamaliza mambo yetu safi kabisa.
Ndio maana nakupendaga bibi wangu.
Au sio?
Yaani hapo hapo tu unanifurahisha.
Ya, ako kadoti ako kananifurahisha.
Tena.
Najisikia vizuri.
Usijali. Kesho, yani kesho mapema nakupigia. Hata usiwasi.
Ila wewe naye lirembo. Una kisura.
Si ndio maana ukanipenda au?
Ni hapa ukishikaga hapa hivi. Nasikiaga kufa kufa.
Haya basi poa, ngoja mimi niende hivi. Then nitafanyaje? Tutaonana kesho, nitakupigia simu.
Eti. Basi sawa, na mimi kuna sehemu naelekea, mjomba alikuwa ameniambia niende. Kwa hiyo hapa ndo naenda.
Haya basi kesho nitakutafuta.
Na mimi kaela kako usijali.
Haya poa.
Sawa basi. Hata kama mkono kidogo.
Poa, haina noma, kesho basi. Haya poa.
Baba Sele, wanko zangu wanabadilika sana, naona unabadilisha sana. Kila muda naona anakuzungumzia tu wewe. Umempa nini mtoto wangu?
Unaye kwanza mjomba achana na mimi. Sawa.
Niachane na yeye kivipi?
Anabadilika, mimi ndo ninayembadilisha.
Umebadilisha sana. Au viela vyaka vinaishaisha, sasa hivi anaanza kulalamika lalamika, kumbe ndo unabadilisha.
Wewe mjomba, wewe acha kuzingua. Bwana yule ni mtu mzima anajitambua. Mimi siwezi nikambadilisha mtu, umenielewa?
Tofautisha mtu mzima yule katoka kijijini.
Kwa kama katoka kijijini, mimi nimfanyaje?
Hebu achana naye, fata mambo yako, usije ukammalizia viela kila siku unamchuna viela.
Mwenyewe.
Mimi najua pale umependa hela.
Hapo nilikuwa nakuheshimu
Mimi hata mimi nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana kama mdogo wangu, lakini unavuka.
Achana na mimi bwana. Yeye mwenyewe kanifuata mwenyewe, yeye mwenyewe si anatoka.
Halo, happy. Salama vipi? Kwema. Sasa naomba nikuelekeze sehemu uje. Hai. Njoo hapa Kingdom Lounge hapa kwenye kuna bar moja hapa ya kishua sana, niko hapa. Njoo hata sasa hivi tu. Kwani si sasa hivi tu unakuja? Njoo sasa hivi. Ndio. Sasa hivi. Mimi nimemtoroka mjomba kule nyumbani. Kwa njoo hapa sasa hivi tuongeongee afu tujue tunafanyaje, sawa? Usichelewe basi na wewe. Dakika 10 ni nyingi, punguza moja. Haya bana, haya nakusubiria. Sasa hapa kuja. Sasa sijui hapa. Ngoja nikajiandae nioge vizuri. Nimetembea hivi nimekutana pisi kali.
Usiniambie.
Alafu mjomba ananikia kipengele tena mwanje.
Mjomba achana naye maneno mengi yule.
Yaani I say. Yaani unasikia?
Kwa hiyo ni peace.
Ya kwenda.
Peace kweli, yani peace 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 kweli kweli.
Unazijua swaga, usije ukawa unazijua swaga.
Ah, ashakubali, ashanikubalia.
Au umekutana vile vitoto vya kule Buguruni vya 3,000 3,000. Sema kaka, sema ukweli.
Hapana, wewe piskari, nimekutana na piskari.
Wewe sema ukweli. Ni pisi.
Siku nikileta hapo kuitambulisha, wewe mwenyewe sitaona.
Ya kwenda.
Kwenda sana. Ah.
Lakini umeshamaliza mambo au?
Yaani kila kitu ashakubali.
Sema kakaangu wewe ni muoga, sina uhakika kama kweli.
Sasa hivi mshipa wa uogo ushaisha. Wametoa uswahili tayari.
Acha basi.
Lakini amenila hela. Mbuzi zangu zote nyumbani 4. Kila siku bibi niuzie mbuzi bibi.
Unasikia? Mimi imebaki moja tu, haina shida.
Yaani
Tutafuga zingine lakini tukirudi tutafuga.
Sema ndo hivyo lakini shemeji yako siku nitakuletea umuone.
Sasa sikia.
Nitakutambulisha.
Sikia. Na mimi kuna kembamba hivi kamisi. Yaani ukikaangalia kama mtoto hivi mishipa yani kuna tumashavu fulani hivi yani ni kazuri.
Acha.
Hii ni kazuri. Yani nikikwambia ni kazuri. Ni kazuri kale katoto.
Akazidi kangu.
Siwe ya.
Mimi wa kwangu wameenda mjini.
Nakwambia hivi wa kwangu ndio pisi.
Kasuro hakuna.
Acha.
Kasuro nzima hakuna.
Kweli.
Pale Dar es Salaam ni mji.
Eti
Kasuro nzima yule dada ni
ila sema mimi kale ka kwangu. Aise kamenitoa uoga. Yaani kuna sehemu nilikapeleka. Unasikia? Kia nani toka nimetoka, yani nimetembea Kigoma kwenye zile za vichaka. Sijawahi kukutana hivyo. Mtoto anageuka hivi. Hujakaswa yuko hivi.
Sikiliza, sikiliza. Ngoja kwanza kanunue vocha nije nimpigie. Kanunue kwanza vocha.
Sawa. Sikia. Na mimi sio niletee. Niletee juisi ya Mo.
Haya, haina shida, haina shida ndugu.
Mo eti?
Haina shida ndugu.
Sawa, wai sasa usije ukawa umeenda kukutana nako tena huko.
Haina shida ndugu yangu.
Oh, Black.
Eti brother anizidi wapi mimi noma. Yule ni wa kwangu, sio wa kwako.
Mbona amekimbia? Yule shemeji yako.
Shemeji yangu watu yule ndio nilikwambia kwamba ni kapeskali hivi kadogodogo, ndio yule sasa.
Hivi unakumbuka siku ile nakwambia kwamba nimepata binti Kigoma nzima kasuro nzima hayupo. Ndio yule.
Sasa wewe umeingia kwenye mifumo yangu. Na nilikwambia kabisa kaka, wewe huwezi kupata msichana kama yule, yule ni wa kwangu bana. Umemfananisha bana, au twende tukamfuate sasa tujue kweli.
Au tumfuate.
Ameshafika mbali.
Sikiliza mdogo wangu. Yule shemeji yako na nimekuelekeza kabisa. Nimeuza mbuzi wengi kule kijijini. Mbuzi 4. Kila siku ananiambia na shida 10,000 namtumia.
Akiana ngoja, mimi sikubali, yule ni wa kwangu na kuna siku kabisa nimeenda naye ndo nimekwambia hivi, mara anakaa hivi, mara anakaa hivi, ndo nikakwambia hivi, toka nimezurura kule kwetu sijawahi kukutana na yule, amenitoa ushamba, afu unasema ni wa kwako kweli?
Kila siku naenda kusema kwa mjomba.
Na mimi sikubali, mimi sikubali.
Siwezi kukubali. Naenda kusema kwa mjomba.
Mama unaona? Mama unaona?
Sasa nyie kwa sababu ni ndugu, natakiwa mukae muyazungumze. Inawezekana mmoja wapo amemfananisha, nyote si wageni.
Kamfananisha huyu na mnyaka kumemfananisha, sitaki bana, mimi sitaki.
Mimi nimetoka kijijini.
Ah, basi.
Mimi mjomba.
Wapi?
Mjomba.
Jomba. Nini? No. Kubali mimi, sikubali mjomba, njoo.
Wewe ukubali mjomba.
Hakuna.
Mjomba sikiliza.
Hakuna. Njoo. Unaona? Mimi nimekuja mjini, nimepata kasichana kangu kazuri, kadogodogo tunaendana. Kaka amenichukulia mimi sitaki mjomba, siwezi kukubali.
Mjomba hapo hapo.
Sikubali, sikubali.
Mjomba, yule binti mtoto wa babake Sasa yule ukogeleza siku ile. Anatembea naye. Yaani mpenzi wangu mimi tena anatembea na mdogo wangu. Mjomba kwa nini?
Unaona?
Mbona mnatesana hivi?
Sio wewe umemfananisha, sio wa kwako, nilikwambia wewe. Yaani mjomba.
Tulieni kwanza, tulieni mwanzo.
Mjomba, mimi sikubali mjomba. Bora mrudie kijijini. Nimeuza mbuzi nne mtoto.
Achana nao, achana nao.
Mimi si yako wewe. Ndio. Anaonea hadi huruma.
Huruma gani sasa?
Nawasikitikia. Na unajua nawasikitikia wajomba zangu.
Mjomba, mimi sitaki.
Nawasikitikia sana. Kwa sababu
Nishauza mbuzi nyingi kwa ajili ya yule dada.
Sikia, nisikilizeni kwa umakini.
Mwenyewe
Yule mdada alishaungua. Unajua maana ya kuungua? Unaijua? Unajua maana ya kuungua?
Unasema?
Ana umeme. Kwa wote hapa naona kama nimewapoteza. Sasa nini sasa? Nimeshakosea. Haya yote nilijua tu haya.